Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu Islam, tupo katika kipindi chetu hiki na kituo chetu cha Islah Islamic Dua Center ambacho kipo hapa Dar es Salaam, Ilala, Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba. Tupo kwa ajili ya kufanza dua mbalimbali na kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali, wenye maradhi, wenye mikosi, wenye nuksi, wenye biashara zao zimekwenda kombo. Basi tupo kwa ajili hiyo ya kuwasaidia, kuombea Mungu na kwa namna nyingine yoyote ambayo tunaweza kuwasaidia. Leo tutaelezea dua kubwa ambayo inayoandaliwa, ambayo ni dua ni adduau Fathul Jasad. Fathul Jasadi ikiambatana na maji maalum ya Ma'u Mushammas. Maji ya Ma'u Mushammas hayo ambayo yanaandaliwa kwa ajili ya kwenye dua hiyo maalum utafanyika uzinduzi wake, ambao uzinduzi huo utafanyika katika viwanja vya Songas pale Mbande kuanzia siku ya tarehe 9 mwezi wa pili 2024 mpaka tarehe 18 mwezi wa pili 2024. Tunawakaribisha, karibuni sana. Lakini leo tunataka tuzungumzie hii Ma'u Mushammas. Ma'u Mushammas, ukipata fursa wewe Muislamu, basi nakuomba usikose kwa hali yoyote kuhudhuria katika uzinduzi huu wa Ma'u Mushammas pamoja na Fathul Jasad. Ma'u Mushammas ni maji ambayo yameandaliwa kwa ajili ya dua hiyo, yameandaliwa maalum kwa ajili ya dua hiyo ambayo itafanyika siku hiyo. Haya ni maji ambayo yana siri kubwa, yana khawasi kubwa sana. Yana khawasi kubwa, na khawasi zake na namna yake ya kuyafanyia dua, ya kuyatengeneza maji hayo yametoka mbali sana. Ma'u Mushammas ni nini? Ma'u Mushammas ni maji ambayo yameandalia ndani ya siku 7. Yameandaliwa, ni maji ambayo yaliyopigwa na mvuke wa jua au miale ya jua ndani ya siku 7. Baada ya siku 7 maji hayo yakafanyiwa kisomo maalum na idadi yake maalum. Na hii kazi yake ni nini? Kazi yake maji haya ni kuondoa nuksi, kuondoa mikosi, kusafisha nyota, kuondoa mabalaa yanayokusumbua katika mwili wako na katika nyumba yako na katika familia yako. Na tumefanya kazi kubwa sana kwa ajili mpaka tumepata fursa na kupata ijaza ya maji haya na dua yake ya maji haya Ma'u Mushammas. Yana khawasi kubwa sana, siri yake imetoka mbali.
Kuna siri kubwa kati ya baina samai wal ardhi, kati ya mbingu na ardhi. Hapa katikati pana siri kubwa, ndipo ilipopatikana hii mau mushammas, maji ambayo hupigwa na miale ya jua yakabadilika yakawa ni maji ambayo yana siri kubwa katika mwili wa mwanadamu. Kama umetupiwa uchawi, kama umetiwa nuksi, kama una mazonge mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu ametupa sisi zawadi kubwa sana katika Qur'ani. Baadhi yao hawafahamu, lakini siri na dua zake ni Qur'ani tukufu. Hii Qur'ani tukufu kuna namna yake tu, huwezi kujifanyia, kuna namna yake mpaka upate maelekezo kutoka kwa mabwana wakubwa na mashehe wakubwa ambao sisi wametuenzi, wametupatia zawadi hizo, na sisi tuwasaidie watu. Kana siri kubwa ni Qur'ani, na kuna vitu dua mbalimbali ambazo zinafanyiwa katika maji hayo, ambayo maji hayo ukitumia wewe kama utamwaga ndani kwako au katika nyumba yako mlangoni, basi kama kuna kitu kibaya chochote kimefukiwa au kimetupwa au kimenini, basi wallahi utakuja kuona namna kinavyofutuka, namna kitakavyojitokeza. Vitu vibaya vyote vinaondoka katika nyumba, vitu vibaya vyote vinaondoka katika mwili wako. Siri za dua. Dua ina siri kubwa, na siri ya dua ni Qur'ani, istighfari, salatu ala nabi na dua mbalimbali. Kwa hiyo humu kilichotumika katika mau mushammasi haya ni maji ambayo yamepigwa na miale ya jua. Kuna siri kubwa huko angani, na maji ambayo yamesomewa dua kupitia katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'an. Kwa hiyo hii ni siri kubwa sana. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia, anasema washamsi wa duhaha, ninaliapia jua na mwangaza wake. Umeona? Jua lina siri kubwa na maji. Jua lina siri kubwa na maji, mpaka Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'an. Na hii sio kwamba watu walikurupuka, hapana. Tumelifuatilia kwa kina, tumekaa na mabwana wakubwa, tumekaa na mashehe, wakatufafanulia, wakatufungulia, wakatupa maelekezo, wakatufanyia hivi, hii ukifanya hivi, ukifanya hivi, basi siri yake inakuwa ni hivi, matatizo haya haya na haya na haya yanaondoka. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu wote na wale ambao wasiokuwa Waislamu, tunakukaribisheni katika uzinduzi huu wa dawa hii ya Fathul Jasadi pamoja na Maul Mushammasi haya ambayo ni maji yana siri kubwa, yana khawasi kubwa sana. Ukiyakosa haya maji basi umepata hasara, na ukikosa dawa hii ya Fathul Jasadi umepata hasara. Tunawapenda na ndio maana tunawashawishi, tunawatangazia msikose siku hiyo ya dua ambayo kubwa itafanyika hapo Mbande katika uwanja wa Songas hapo. Tusikose tarehe 9 mwezi wa pili. Tutafanya dua hiyo kwa muda wa siku 10 mpaka tarehe 18 kwa ajili ya kuwasaidia watu wengi wana matatizo mbalimbali. Watu washarogwa sana, watu wamehangaika sana kwa waganga, watu wamehangaika kwenda kusafisha nyota kwa waganga lakini hamna kitu, watu wamehangaika sijui kwenda kufanya hamna. Hii ni asili moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hakuna kupitia kitu chochote zaidi ya siri yake Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni na maneno yake Mwenyezi Mungu ya Qur'ani tukufu, ndio atakaye kwenda kukusaidia wewe, kukufungulia wewe, kukufungulia nyota, kukusafisha nyota yako, kukuondolea nuksi katika mwili wako na mambo yako yakafunguka katika biashara zako. Maana ni maji ambayo yanasaidia sana katika biashara, sehemu unayofanya biashara, makazini humo, kila ukifanya kazi, mara leo umefukuzwa kazi, mara umerudishwa, mara hivi. Kama utatumia maji haya ukakoga, ukanywa, ukasafisha katika vitu vyako, utaona wewe muda si mrefu utaona mambo yako yanavyokuwa. Kama umefukuzwa kazi utarudishwa kazini. Kama una ugomvi kazini na bosi, bosi atakupenda. Kama una ugomvi na wenzio pale kazini, wenzio watakupenda. Kama una ugomvi na majirani zako, majirani watakupenda. Kila kitu wewe kwako kitakuwa kizuri. Kwa hiyo tusikose kuhudhuria, na hayo maji yatakuwepo, na tunaomba mje kwa wingi, kwa sababu tunataka kila mmoja atakayehudhuria katika jambo hili, basi tunahakikisha anapata haya maji, tunahakikisha anapata hii dawa Fathul Jasad. Ukikosa imekula hasara kwako. Na tukifanya mwaka mmoja hatufanyi tena zaidi baada ya miaka miwili au baada ya mwaka mmoja tena. Kwa hiyo ukikosa mpaka mwakani au baada ya miaka miwili, usikose. Tunakusisitiza mara nyingi, usikose. Hii ndiyo tunu inakuja kufungua mambo yako, kurekebisha mambo yako yote ambayo yamekaa vibaya, kutoa maradhi yote yanayokusumbua katika mwili, matatizo yote yanayokusumbua, nuksi. Na mwingine anakuwa na nuksi kila sehemu akienda hafanikiwi. Anakwenda sehemu kuomba kazi, anawekewa ahadi, ahadi hazitekelezeki. Anaweza kawekewa ahadi na mtu, bwana tukutane kesho, kesho yenyewe mambo yote yakavurugika. Unahangaika mwanadamu, hujui ufanye nini. Fanya biashara, biashara haziendi. Unapata pesa, hujui pesa ile inatumika vipi. Umepata pesa nyingi, lakini unakuta pesa imeyayuka mara moja, imekwisha. Hujui inakwisha vipi pesa ile. Hayo ndio matatizo ambayo tunataka kuyafanya yaondoke katika mambo yenu, katika miili yenu, katika majumba yenu, katika maofisi yenu. Ndio mambo sisi tunayokusudia hayo, tuwasaidie. Tumefanya kazi kubwa sana mpaka kupata siri ya jambo hili. Hii ni siri tumepewa, tumefunguliwa na mashehe zetu hao waliotukabidhi mambo haya, wametupa. Hii ni siri. Kwa hiyo tunakuombeni, njoeni ndugu zanguni, tumepewa ili tuwasaidie nyinyi. Kwa hiyo njoeni tukusaidieni haya mambo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko unakohangaika kwenye matunguli, kwenye mane, hakuna faida yoyote. Mtengenezaji wa yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukae chini tumlilie Mwenyezi Mungu. Sisi tunakaa chini zaidi ya siku 40 tunayafanyia dua maji haya, dua ambayo tumepata maelekezo kutoka kwa mashekhe, kutoka kwa mashekhe wakubwa mbalimbali, khawasi zake. Tumepata maelekezo. Kwa hiyo tumekaa chini ndani ya siku 40 kufanyia dua maji haya. Ni maji yana khawasi na dawa hii ya Fathul Jasadi. Kwa hiyo njoeni ndugu zanguni, tumemlilia Mwenyezi Mungu. Hakuna wa kumuomba, hakuna wa kumlilia, hakuna wa kumbembeleza, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hakuna mwanadamu yoyote. Usihangaike kwenye matunguli huko, kwenye manini, hakuna faida yoyote. Unapoteza pesa zako, unapoteza muda wako, hakuna chochote utakachofanikiwa isipokuwa tu unakuja kupata dhambi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna mambo mengine unayafanya kwa Mwenyezi Mungu hayafai. Lakini hapa sisi tunafanya mambo kwa utaratibu aliotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa utaratibu aliotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunakwenda kwa mstari, hatuyumbi yumbi. Kwa hiyo tafadhalini, tunakuombeni Waislamu wote na wale ambao sio Waislamu, kila mwanadamu aje katika siku hiyo, atafanikiwa. Tumpe zawadi hii ya Mau Mushammas, atakwenda kufungua mambo yake sasa yote ambayo alikuwa akimsumbua. Maradhi yataondoka, nuksi katika mwili wako zitaondoka, mikosi uliokuwa unaipata pata itaondoka, kila kitu kitakwenda vizuri inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie, atufikishe katika siku hiyo, mimi pamoja na nyinyi inshallah. Karibuni sana, Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.